Bariki kila hatua tutakayopiga. Mwenyezi Mungu tuongoze.
Ni usiku wa vitasa, ndivyo ambavyo unavyofahamika. Leo tumeamua kutia timu katika gym ya Cosmas Cheka ambayo anaifanyia mazoezi, ipo hapa Kinondoni Msisiri, ndipo ambapo inapopatikana. Kuelekea katika pambano, tuweze kuzungumza naye Cosmas Cheka nini ambacho anachokiona. Bwana Cosmas, mambo vipi?
Ya mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh?
Niko poa.
Pambano lenu ni Oktoba 9. Unapambana na Issa na Mpepeche, miongoni pia mwa mabondia wazuri wa Kitanzania. Kuelekea kwenye pambano hilo na mazoezi namna ambavyo unavyoyafanya, unaamini hatoboi?
Mimi sikufundishwa jinsi, sikufundishwa kupiga knockout tangu naanza ngumi. Nimefundishwa jinsi ya kucheza boxing. Kama atakaa basi ninampiga knockout, anapokaa kwa target yangu ninampiga knockout. Mimi ngumi yangu kali, ngumi yote, so jab pekee yake unapangulia. Waliopigana mimi wanajua, ila ngumi yangu mimi ni kali, ngumi zote. Jab nikikupiga light lazima uombe po. Ngumi zangu zote kali, ndio maana nasikia padi zinalia te te. Nafanya mazoezi makali, napiga ma push up, nanyanyua nondo, nafanya mazoezi makali. Ndio maana unavyoona gym kwetu. Sisi kwanza gym yetu haina star. Ustar kwenu. Hapa haina ustar, hapo wote kingato na majina lakini haina ustar. Ustar kwenu ukishakuwa na familia yako ndo star, lakini ukiwa mazoezini baki mtu wa mazoezi tu. Chini ya kocha na chini ya captain anaongoza mazoezi.
Sawa. Leo hii ikitokea ukapata ushindi wako dhidi ya Issa na Mpepeche hiyo Oktoba 9, kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo, uko tayari kupambana naye?
Kwanza sio natokea kumpiga, ni kumpiga kumpiga kwangu ni hiyo nipo wazi kumpiga. Na kama itatokea boxer atataka bondia wote nicheze naye, ndo mimi nacheza naye, lakini sio mimi sijawahi kumtaja mtu katika maisha yangu kama namtaja mtu fulani. Hapana. Boxing inatoa ajira, boxing ni ajira. Sasa hivi kama mimi Cosmas Cheka, mimi bila pesa naweza kuitaja mimi bila milioni 8, milioni 9, 10 sichezi. Bila milioni kuweza kushuka chini mpaka 5, 6, 7 sichezi, kwa sababu unajua boxing inahitaji kitu, sababu na fans wengi. Kwa sababu na mambo mengi ya kufanya na wachezaji kama hapa tuna sparring, natakiwa walipe boxing na waweze kucheza sparring na mimi. Wao wanatakiwa wanywe maji kama unavyoona naweka carton naweka hapa, wanywe maji waweze wakitoka hapa na majuisi unawapa hela kama juisi. Kwa hiyo 300,000 lakini haiwezi kunifikisha sehemu. So hela ndogo, ni hela nyingi. Sasa kuna maboxer wengine wanajua kushika pesa hiyo, lakini ni hela nyingi. Lakini kwa upande wangu mimi naona haiwezi kunikiza. Lakini boxing kwa sasa inafanya watu waweze kuheshimika, watu waweze kuwa na maisha yao baadaye. Kama Cosmas Cheka tunaona sasa na gari tatu. Sasa ni kazi ya boxing sasa na sehemu yangu ni kazi ya boxing na heshimu boxing.
Kuelekea kwenye pambano lenu Oktoba 9, unamwambiaje Issa na Mpepeche popote pale ambapo alipo na anakutazama kupitia Furaha TV?
Kwanza cha kwanza napenda kumwambia kwamba siwezi kumwambia Kilugha, maana nitaka kumwambia Kilugha, Kiingereza najua watu wengi nitawapa tabu wapenzi wa boxing. Yeah. Napenda kumwambia kwanza afanye mazoezi, aache maneno maneno ya kusikiliza kwa watu kwamba afanye mazoezi. Hiko ndio kitu ninachomwambia, afanye mazoezi, siku zilizobaki akae atulie. Maana aketa unajua kumpiga nitampiga, ila namfundisha ndugu yangu, mdogo wangu wa nyumbani, wote kabila moja. Nataka nimpige kipigo cha kawaida kawaida. Unajua mtu kuna unampiga mdogo wako sio kama unamwadhibu, unamfundisha. Kwa hiyo mimi nitakuwa namfundisha mdogo wangu hapa sio kitu kizuri cha kufanya. Kwa hiyo nitamfundisha boxing na nitamwonyesha jinsi watu wanatakiwa na watu wawe na adabu. Unajua adabu wana. Adabu wana. Nimemkaribisha kwenye boxing na bado adabu wana. Kwa hiyo nitamfundisha boxing.
Bwana, huyo ni Cosmas Cheka. Leo tumemfuata katika gym yake ambayo anaifanyia mazoezi hapa Kinondoni kwa Msisiri, ndipo ambapo anapopatikana. Hii ni Sports Gallery, mimi naitwa Juma Mohamed. Usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Unatupata kama Furaha TV. Tukutane wakati mwingine na kwa heri kwa sasa.